Lengo letu ilikuwa ni watu waamini kwamba sisi ni wapenzi. Kwa hiyo ilibidi tufanye vitu vya kuwaaminisha watu. Nimempakata, pembeni kulikuwa na watu wakati wanatushuti. Kweli wapo watu ambao walikuwa wanafanya hivyo, lakini kwa upande wangu mimi huwa siwezi, kwa sababu Aizi ni mtoto mdogo sana. Yaani siwezi kuwa na mahusiano na mtoto mdogo vile.
Hello, habari. This is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatazama Max Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Kwa kuhakikisha unapata interview za kijanja, leo tumefunga safari mpaka Buza jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga stori na yule mama wa miaka 49 aliyefunga ndoa na Isaac Kitenge kipindi hicho, na inasemekana kwamba haikuwa ndoa, na siku ya leo tupo naye hapa, tutapiga naye mastori mengi sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani kusikia sauti yake, kusikia anaishi vipi kwa sasa, maisha yamekuwaje. Dada, habari?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema za kwako?
Maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu yanaenda vizuri.
Okay. Vipi hali ya huku Buza?
Huku kwema kabisa.
Okay, watu wanasema kwamba kwa sasa Bi Juliet bwana, mambo yatakuwa mabaya sana kwa sababu kinachoendelea mtandaoni, umeachana na IZ, tusanue, inakuwaje?
Kwa nini yawe mabaya?
Sasa tuna stress.
Sina stress kwa sababu kama ingekuwa kilichotokea kilikuwa kina ukweli ningekuwa na stress, lakini maisha yangu ni yale yale, hayajabadilika kwa sababu IZ hakuwa mume wala hakuwa mtu yoyote ambaye anasupport maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu ni yale yale tu. Sana sana naweza nikasema yanaweza kuwa ndo yako juu kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitoa kwa ajili ya IZ sikitoi tena.
Kile ambacho ulikuwa unakitoa kwa ajili ya IZ hukitoi tena.
Yeah.
Kitu gani ambacho unahisi ulikitoa kikubwa sana kwa IZ na hivi sasa ningekuwa mbali sana?
Ni matumizi tu ya kumsupport sehemu zote tulizokuwa tunaenda. Ni hela ile ilikuwa inatoka, kwa sababu hata ukitoa shilingi 2000 ni hela. Kama ulikuwa umeiweka kwa ajili ya bajeti zako na ulikuwa unaitoa na ukaitoa bila faida, ni pesa hiyo.
Unataka kusema unajutia kumfahamu IZ?
Siwezi kusema najutia wala siwezi kusema napenda, kwa sababu ninaamini kwamba kila kinachokukuta ni mipango ya Mungu ambayo amepanga uipitie. Imekuwa tu kama fundisho kwangu.
Imekuwa kama fundisho kwako. Na kweli umefundishika?
Nimefundishika kwa sababu imekuwa ni ngumu kumpa mtu yeyote mwingine support. Siwezi kufanya hicho kwa sababu nimegundua kwamba wema wako ndio unaokuponza.
Watu wanasema kwamba usikate tamaa.
Hapana, ni bora basi nichukue pesa niende nikatoe sadaka kwa watoto yatima kuliko kumsupport mtu kwa ajili ya kufanya jambo alafu baadaye unaambulia matusi.
Watu wanasema kwamba bwana, ile ilikuwa ndoa kweli, kwa sababu kipindi cha awali ulikuwa unadhihirisha kwamba unampenda IZ na yeye ndio mwanaume ambaye anakulizisha na yeye ndio mwanaume ambaye hujutii kuwa naye.
Sasa bila kufanya vile watu wangeamini vipi? Na lengo letu ilikuwa ni watu waamini kwamba sisi ni wapenzi. Kwa hiyo ilibidi tufanye vitu vya kuwaaminisha watu. Yaani maana yake tulikuwa tunacheza kama watu ni movie, sababu wakati tunatengeneza tumekaa labda nimempakata, pembeni kulikuwa na watu wakati wanatushuti. Kwa hiyo ilikuwa ni vipande tu vya movie.
Kwa upande wako kuna hii kitu chochote ambacho ulikuwa unakihisi labda ningetamani labda angekuwa mume wangu kabisa halali, wakati mnashuti na yale mahaba ambayo ulikuwa unayaonesha kipindi cha awali?
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu vile vilikuwa vinafanyika mbele za watu. Labda kama ningekuwa nafanya tukiwa wawili tu zingeweza zikaja hisia hizo, lakini tunafanya tuko na watu wametuzunguka. Hiyo hisia inatoka wapi?
Tumeweza kuona kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao kama Bongo Movie wamekuwa wakiigiza action kali kama hizo ambazo wewe ulikuwa unaonesha, labda wanaigiza wapo pamoja, wapo kitandani hivi na hivi, lakini mwisho wa siku wanafanya kweli. Kwa upande wako?
Kweli wapo watu ambao walikuwa wanafanya hivyo, lakini kwa upande wangu mimi huwa siwezi, kwa sababu IZ ni mtoto mdogo sana. Yaani siwezi kuwa na mahusiano na mtoto mdogo vile. Ila kwenye movie nimefanya kama kweli nampenda, lakini hamna ukweli wote, kwa sababu yeye alikuwa na mimi anaenda kwa shemeji yake mpenzi wangu, namtuma anaenda na anamjua. Kwa hiyo nisingeweza yani, afu isitoshe watu wanafanya hivyo labda ni wale watu wenye mapesa yao, kwamba mtu anakubali kuingia kwa sababu huyu ana hela. Lakini mimi maisha yangu ni ya kawaida, japokuwa watu wanaamini mimi nina hela sana, lakini maisha yangu ni ya kawaida tu. Kwa hiyo hata IZ hawezi kushawishika kwamba eti lazima niingie kwa huyu mama kwa sababu ana hela chafu.
Maisha yangu ni yale ya kawaida ambayo nilikuwa namsupport kimziki na chakula ya kawaida.
Watu wanasema kwamba wewe ndo una hela kuliko IZ na ndio maana ukachukua ile action ya kuwa naye. Tunaaminisha vipi hawa?
Kweli mimi nina hela kuliko IZ, kwa sababu nikisema nina hela kuliko IZ, IZ angekuwa na hela kama ya kwangu, asingehitaji msaada wa mimi kumsupport kimziki. Ila sina pesa kama watu wanavyofikiria. Hela yangu ni ya kubadilisha tu, leo nitakula samaki, kesho nitakula maharage. Sio pesa ya kumchanganya mtu labda namiliki gari, namiliki si nini, hapana. Hela yangu ni ya kawaida. IZ ni mtu ambaye ni hana hela kwa sababu hata pa kuishi hana. Alikuwa anasapotiwa tu, anaishi kwa watu, na mimi akahitaji msaada kwangu na mimi nikawa namsupport. Kwa hiyo hana hela kama mimi, ila na mimi sina pesa za kihivyo, ila na pesa tu za kujikimu.
IZ alikuwa hana sehemu ya kulala. Ulivyokuwa unafanya kazi na wewe alikuwa analala wapi?
Alikuwa anaishi kwa mdogo wake ambako ndo mpaka sasa hivi anapoishi.
Ulimtafutia wewe?
Hapo kwa mdogo wake? Hapana, nilimkuta akiwa analala hapo kwa mdogo wake.
Kwa maana toka kipindi cha awali IZ hakuwa na sehemu ambayo anaishi kama yeye.
Alikuwa anaishi, alipanga chumba, baadaye kuna kazi alikuwa anafanya, baadaye akaachishwa kazi, akawa hana sehemu ya kuishi, ikabidi aende kwa mdogo wake. Mdogo wake akawa anashindwa kumsaidia kwenye masuala ya kula, akaomba msaada kwa rafiki yake ambako ndo nilipomwona mimi. Alikuwa anashinda pale anakula, ikifika jioni anaenda kwa mdogo wake kulala. Kwa hiyo alipoanza process za kuanza na kuwa na mimi kwa ajili ya mambo ya kuanza hii kiki kuitengeneza, yule ambaye alikuwa anamsupport chakula akamwambia siwezi tena kukusaidia, si ushapata mtu wa kukusupport. Kwa hiyo abebe na majukumu mengine. Ikabidi anifuate, akaniambia Daisha, mimi hapa nilipokuwa nakula pia nimeachishwa kula, kwa hiyo nisaidie. Nikamwambia sawa, chochote ambacho nitakuwa napata tutakuwa tunakula. Kwa hiyo nikaanza kumsupport kula, na sehemu muhimu ambazo tukitakiwa tunatakiwa kwenda, natakiwa awe smart, kwa hiyo nikawa na support na mavazi pia.
Muonekano wa IZ kipindi kile alikuwa anapendeza sana, na sasa hivi kipindi hiki ni tofauti kidogo. Unataka kusema wewe ulikuwa unamsaidia kuanzia chini hadi juu. Yaani ni kumaanisha kwamba mavazi, kuanzia viatu, suruali, nini na nini, kila kitu.
Hapa katikati ambapo watu wamemwona yuko tofauti na kuja kuongea kwenye media kwamba alikuwa anateswa akawa vile, ndo kipindi ambacho mimi nilishakatisha mahusiano kati yangu na yeye ya kikazi. Kwa hiyo akawa anayumba, hana sehemu ya kula, kulala ndio hivyo, analala kwa mdogo wake. Kwa hiyo akili yake ikawa inacheza sana. Ndio maana akabadilika sana. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania baada ya kuwadanganya kwamba nimemfumania Juliet, nimeachana naye, kuna watu walimsupport kumtumia pesa. Kwa zile pesa ndo zilizomfanya mpaka sasa hivi amekuwa vile. Lakini hapo katikati alibadilika baada ya kuwa mimi nilikatisha zile huduma muhimu ambazo nilikuwa namsaidia. Nikamwambia basi mimi naishia hapa. Kwa hiyo ina maana kula kwake kukaa ni kwa shida. Hivyo mavazi shida, kwa sababu hana mtu tena wa kumsaidia. Baada ya kwenda kutengeneza uongo kwenye media kwamba nimemfumania mke wangu, si nimemwacha, watu wakaamini kwamba ni kweli. Kwa kuna baadhi ya watu wakawa wanamrushia hela, wanamrushia hela, ndio unaona amebadilika sasa hivi.
Watu wakaamini kama ni kweli kwamba IZ kwa sasa hayupo tena na Bi Juliet. Sababu ni nini? Naenda kufahamu. Kipindi cha ukiwa naye unamsupport kwenye mziki na nini na nini, alikuwa anaonekana yupo smart sana. Katikati hapa kama ulivyosema kwamba hali halisi ilikuwa ipo tofauti. Na kusema wewe ndio ulikuwa unamuongoza kuanzia mavazi, kila kitu.
Nilikuwa namuongoza. Ina maana tunavyotaka kwenda sehemu husika, labda tunaenda kwenye interview, lazima mimi nijue atavaa nini, kuanzia chini mpaka juu. Atavaa nini, atakuwa katika muonekano gani. Tunajipanga tukiwa tunaondoka nyumbani. Kwa hiyo hivyo ndio tulikuwa tunaishi. Yeye hata kama hana hela, nilikuwa na uwezo wa kwenda sehemu nikakodi nguo ambayo hii atavaa ili awe kwenye muonekano.
Kwa hiyo ulikuwa unamkodishia nguo au ulikuwa unamnunulia kabisa?
Kuna zingine nilikuwa na kodi, kuna zingine nilikuwa namshonea. Mfano suti, kwa sababu nashona mwenyewe nilikuwa namshonea suti. Sehemu ambayo najua hapa anaweza kuvaa suti, namshonea. Au tunataka kwenda kupiga picha zile za photoshoot, nilikuwa nashona suti, tunaenda kupiga picha.
Na hizo suti ambazo ulikuwa unamshonea wewe bado anazo au ulichukua?
Anazo.
Mwachia.
Nilizihitaji akagoma kunipa, akasema sikupi. Kwa hiyo sikutaka kulumbana na mtoto mdogo ambaye bado akili yake haiko sawa. Kwa sababu kama angekuwa anajitambua, pale nilivyomwambia nipe, wala hata asingegombana na mimi. Angenipa. Nilivyoona anakataa nikajua huyu bado akili zake ni za kitoto sana. Sina haja hata ya kubishana naye, nikaamua kumwachia.
Kwa nini uliamua kumuomba zile nguo ambazo ulimnunulia?
Lengo langu ni kwamba mimi sinafanya biashara ya nguo. Yeye nilimpa kwa ajili ya tukio. Matukio si tayari tumefika mwisho. Kwa hiyo nazihitaji ili ziingie kwenye biashara.
Okay.